Hi mafansi wangu, welcome and welcome back our channel. I'm here, mimi msichana wenu Aisha. Guys, welcome and welcome back. Nawapenda sana, bila nyinyi guys siwezi kufika mbali. Guys, naomba msubscribe. Nimewaambia nitawaletea vitu vizuri, vitu vya ukweli guys. Guys, ngojeni kujeni kwanza hapa tuongee kitu. Guys, jana nimetoka, nilienda kuna sehemu. So nataka mjue Mwenyezi Mungu kama ameipamba dunia yake kwa njia tofauti tofauti. Afrika, sijui nchi za nje, amepamba kwa njia tofauti tofauti. Guys, jana tumetoka tukaenda baharini. Nikaenda nikaona kitu cha tofauti. Sijui kama ni mimi tu nimeona au kuna mwingine aliwahi kuona. Kama uliwahi kukiona, utaweka hapo comment, niambie ulishawahi kukiona sehemu gani. Okay? Mimi niko Dubai. So I'm from Africa guys, Tanzania, Africa guys. Naomba mshow na mimi muangalie. Mnaona hiki kitu? Hili ni jiwe la jabali. Hili ni jabali, naweza nikasema hili jiwe linaweza tu halina utofauti na mawe ya kwetu, au sio jamani? Mnaliona vizuri? Hili ni jiwe tunaweza nikasema la kawaida. So guys, kilichonishangaza mimi, hey, sijui ni ushamba au kitu gani, dada yenu mniambie. Guys, tukatoka jana tukapanda, kuna mlima mmoja pale, siku moja nitapanda, nitaenda na simu. Sasa sikuwa na bando, mimi natumia wifi ya ndani, so sikuwa na ile bando ya kusema nitaenda pale labda nitafanya vitu. By the way, hata ningeenda na simu ningerekodi kawaida, lakini unajua mara ya kwanza ndo nilikuwa napelekwa mpaka bosi wangu ananiambia, "Hey, mbona hujaja na simu?" Unaona? So guys, tukapanda kwenye mlima. Auti yetu ya kwanza ilikuwa ni kupanda mlima. Unaona hichi kitu? Hili ni jiwe guys, jeupe. Ulishai kuona wapi hili jiwe jeupe? Ndio ujue kuwa Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu alivyotuficha vitu vyake. Eh? Guys, hili jiwe ni jeupe. Na hili jabali, wacha nigongeshe. Haya ni mawe. Unaona Mungu alivyokuwa mkubwa? Haya ni mawe. So guys, nakuja pale kwenye kushangaa. Nilishangaa zaidi hili jeupe. Nilibaki mdomo wazi nikasema, ya Rabbi, kumbe huku tena kuna vitu tofauti, jiwe la tofauti. Subhanallah. Nikatoka hapo nikapelekwa sehemu. Ha, huko ndo nilienda kumaliza kabisa, akili yangu ilikwisha guys. Jamani, Mwenyezi Mungu yupo. Mwenyezi Mungu ameipamba dunia kwa vitu tofauti tofauti. Si tunajua mawe ni kama haya kwetu. Mimi sijawahi kuona jiwe kama hili. Guys, weka umeshawahi kuona jiwe kama hili jeupe, weka comment yako niambie uliwahi kuliona sehemu gani. Guys, mlima upo Dubai una mawe meupe. You can see guys, jiwe jeupe hili. Tunakuja pale nilipoenda kushangaa sasa. Hey! We! Hey! Mtoto wa Kisukuma nilitaka kuzimia. Guy, angalia hiki kitu. Angalia Mungu alivyokuwa mkubwa. Subhanallah. Mwah. Wow! Guys, hii ni baharini. Ndani ya bahari. Hili ni jiwe. Unaliona hili jiwe? You can see guys. Yaani Mungu amepamba vitu jamani kwenye mabahari ya huku Dubai. Mungu wangu we. Ah! Hey! Wow! Niliwaambia ngojeni kwanza niokote mawe. Wacha waanze kucheka. Unaona kitu hichi? Hili ni jiwe guys. You can see. Guys, hili ni jiwe. Unaliona karibu? Angalia Mungu alivyolipamba. Angalia. Yaani kama alivyotupamba sisi wanadamu. Kuna weupe mama, kuna weusi. Haya ni mapambo ya Mwenyezi Mungu guys. Na kuonyesha na wewe ujionee. Tizama ulimwengu ulivyopambwa guys. Halafu hapa unaona kamekaa kama kasamaki. Yaani like fish. You can see guys. Hey! Nikatoka hapo mimi nikaanza kuokota mawe guys. Sijaishia hapo guys, nikaona tena jiwe kama hili. Yaani limekaa kama kaua. Unaangalia. Woo! Ah, Mungu hapana. Angalia Mungu alivyokuwa wa ajabu.
Yaani nikasema natamani siku nimuone Mungu hivi live kabisa, hivi live, niende mbinguni nikamuone Mungu alivyo. Hey, nitazimia kwanza. Maana nitakuwa na furaha kuzidi hii furaha ninayoiona. Nilifurahi jana. Nilienjoy guys. Ah! Ah, Mungu yupo. Hey! Angalia guys. You can see. Hey, yaani nilikuwa natamani wanibakishe huko baharini. Angalia. Hey? Waya. Hey? Umeshawahi kuona wapi mawe kama haya? Hmm? Angalia haya mawe. Yaani Mungu anifanyie wepesi nikirudi nyumbani. Nimpelekee mama yangu akayaone haya mawe. Ehe. Ah! Ah, Mungu nipe uzima. Ndugu yangu mwenzenu, jana nilibaki mdomo wazi. Kidogo nzi waanze kuingia wakitoka. Jamani msinicheke. Angalia guys. Eh? Haya ni mawe ya Mwenyezi Mungu. Unaangalia, ulishawahi kuona wapi toka umezaliwa? Nawaambia guys, mimi nitawaletea vitu. Yaani nikiviona vitu tu vya maana nawaletea, tunaona kwa pamoja. Guys, subscribe guys, our channel. Guys, wewe subscribe unanipa nguvu ya kukuletea vitu vizuri. Haya ni mawe. Hmm? Mawe haya guys. Yaani mpaka raha. Yaani mpaka raha. Nikamwambia bosi wangu mimi nitabeba haya mawe niyapeleke nyumbani. Akaniambia utayabeba mangapi? Namwambia hata mawili nikamuoneshe mama yangu mzazi guys. He? Hey! Ah! Ah, Mungu bwana hapana. Haya Mungu hapana. Guys, yani Mungu alikaa tu mwenyewe hapo peke yake. Hmm? Kwa haraka haraka akafikiria haya mawe nikayaweke bahari gani? Moja kwa moja yakaenda kutua huku Dubai. Nisingesafiri mimi ningeona wapi utamu kama huu wa Mungu? Ningekuwa na hadisiwa hata nisingeona kama hivi. Mtu mwingine hawezi kuwaletea. Nimewaambia chaneli yangu nitaonesha vitu vingi vya maana. Angalia. He? Tumeona pamoja guys. Yaani guys msione nimeongea sana. Yaani nina furaha, yaani mpaka naona kama vile we. He. Acha kabisa guys. Guys, subscribe please. Support me. Nitawaletea vitu vizuri, vitu vya maana mtajifunza kupitia chaneli yangu hii. Okay? I'm Aisha guys. Nimewaonyesha, mmeona guys. Weka comment yako. Kama ulishawahi kuyaona sehemu haya mawe, weka comment yako. Angalia kama jicho like this here. Wow, mashallah. Yani mpaka raha guys. Oh my goodness. Oh. Mungu Bwana hapana. We. Eh? You can see. Kama ulishawahi kuyaona haya mawe, weka comment yako, ulishawahi kuyaona wapi? Wapi ulishawahi kuyaona haya mawe? Hmm? Chaneli gani umeingia ukaona vitu kama hivi vizuri live bila chenga? Hey. Kasi guys, comment, like this video, waone na wengine waone faida ya Mwenyezi Mungu, and subscribe guys. I love you so much. Nawapenda wote mafansi wangu, okay? Bye bye. Leo nawabusu na jiwe. Bye bye.